Nataka nyinyi kwa wingi muingie kwa mambo ya cooperatives. Nitamtembelea. Cooperatives ziko aina mbalimbali, ziko za kilimo, ziko za kuweka pesa, ziko za kujenga nyumba, ziko cooperatives nyingi ambazo tutaweza. Unajua upande wetu huu, upande huu mambo ya cooperative haiko zaidi, lakini ukienda kule Mount Kenya cooperatives ndio zinasaidia watu wetu, na ninaomba nyinyi muungane kwa mambo ya cooperatives ndio tuweze kusaidiana. Tuna pesa mingi katika wizara yangu ya kusaidia wale small traders na medium, na ile medium na wale wana makampuni kufika wale wanaandika watu karibu 250. Ziko cooperatives kuanzia zile za watu wawili mpaka zile cooperative kama za walimu na zile za wafanyakazi wa serikali. Harambee Cooperative ndio kubwa kabisa. Hizi ni cooperatives ambazo ziko na mabilioni ambao wanatumia kupeana mikopo kwa wale washirika. So hiyo itakuwa kazi yangu kuona ya kwamba hizi cooperative zinaendeshwa kwa njia ile inatakikana, naangalia pesa zao vizuri. Hustler Fund imekuwa na mgogoro kidogo, lakini nina hakika nikipewa nafasi nitalainisha mambo ya Hustler Fund, kwa sababu Hustler Fund wale ambao walikopa safari ya kwanza walikuwa karibu watu milioni 21 wale ambao walikopa pesa, lakini wale wanaendelea kukopa na kurudisha wamebaki watu milioni 2. Hawa watu wengine wameenda kombo na wamekalia hiyo pesa. Ukiwa hapa na ujue umekalia hiyo pesa, mimi nitakuja kwako nione ya kwamba wewe unalipa hiyo pesa ndio iweze kusaidia watu wengine, na ukilipa uko na haki ya kukopa tena. Na tena tumesema watu wakuje kwa ushirika, kwa sababu katika Hustler Fund ile pesa unaweza kukopa zaidi na 50,000 kuanzia shilingi 100 kufika kwa shilingi 50,000. Na pia ingine unafanya saving, unaweka kando ya kusaidia wewe baadaye.